Hapa ni kwenye kijiji cha Manyire wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo ni siku ambayo aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa wa madini ya Tanzanite pamoja na msimamizi wa hoteli za Gold Crest Mathias Manga amezikwa hapa, na hii ni baada ya kufariki Agosti 12, 2021 nchini Afrika Kusini ambako alikuwa akipatiwa matibabu. Ikumbuke kwamba marehemu Mathias Manga amewahi kuhudumu kwenye nafasi mbalimbali ikiwemo kuwa diwani wa kata ya Mlangarini wilayani Arumeru mkoani Arusha, lakini pia amewahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Viongozi mbalimbali wameweza kuhudhuria kwenye mazishi haya akiwemo mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka, lakini pia mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella pamoja na viongozi wengine wa dini, viongozi wa kisiasa pamoja na wananchi, ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika hapa nyumbani kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho pamoja na kumpumzisha Mathias Manga.
La kwanza, MC Mathias hajakuhubiriwa. Kuna watu hapa hata wakifika hapa ndio utahubiri nini, lakini basi baadhi hapa lakini ni uongo. Lakini Mathias kuhubiri akiwa ndani ya kanisa lake na ndani ya jamii yake. Kweli ni alama kubwa ambayo amekufa ameiacha. La pili, mimi nilikuwa na Mathias na Bakita na watoto wao wawili wanawake. Tumezungumza, nikamwambia kaka, napokea matibabu mimi. Lakini leo tumepokea Mathias huko kwenye sanduku, nitamwombea kaka yangu maisha ya heri. Lakini la tatu, Mathias alikuja kwenye mazishi ya mama yangu Sori Elimu Suguti mwezi wa pili mwaka huu. Na sisi tulikuja hapa Mongella kushiriki mazishi ya mzee wake. Mathias alikuwa nafikiri watoto wake kwenye vile peperushi wameandika maisha ya baba yao na marafiki wote wameandika namna ambavyo Mathias alikuwa. Mimi niombe tuwe na shikamano na Bakita, Mungu akutie moyo. Sisi wote hapa tutaondoka, lakini Mungu atabaki na wewe. Asante.
Wote wanamfahamu Mathias na kila mtu ameguswa kwa namna tofauti na maisha ya Mathias. Mama, tukupe pole, watoto na ndugu na jamaa na marafiki. Maaskofu, tukupe pole na viongozi wote.